Vyoo bora kwa chemba yote ni asilimia 23. Watu wana vyoo ndio, lakini sio bora, haviwakingi na magonjwa. Sasa itakiwa huu wimbo uitikiwe sasa na vituo vyote, data ya typhoid mtuambie, data ya minyoo mtuambie, na data za magonjwa yote yatokanayo na vyoo mtuambie, ili akiamka mwenyekiti pale akisimama anaambia sikilizeni hapa, ili tujikomboe, tujiokoe na uchumi na matatizo.
Asilimia 20
Kuna shida hapa. Asilimia 20 hawana vyoo kabisa, waliobaki 20% hawana vyoo, si ndio eh? Hili kwa hiyo ni tatizo la kijamii ambalo sasa kamati inabidi taarifa kama hizi wanalishwa sasa, na wenyewe watauliza kata yetu ya Songoo hali ikoje? Ninachotaka kusema hivi, tatizo limetokana na choo cha mtu au watu kwenye kijiji fulani ambao hawalikuwa na vyoo ambavyo hawajafikia viwango, wanasababisha haya kwenye jamii. Mwisho wa siku utakuta hapa zimefika bilioni 3 na waliokufa wapo. Nyie mleko mnauguza huyo mgonjwa. Kama ilikuwa ni masika, mkirudi masika imekwisha, mmeingia kwenye umaskini. Kama mlikuwa mmelima mwaka jana mkapata mazao mengi, inabidi miauze kwa kwenda kumtibia huyu, na hivi bima mzipendi, hamzitaki. Kwa hiyo tunaposema nyumba ni choo, tunasema pia nyumba ni choo, tunasema pia choo ni uchumi. Lazima uunganishe mahusiano ya choo. Hasa maneno haya niliyoyasema hapa, kamati ikitoka ikayabeba ikaenda nayo kwenye jamii na yenyewe ikafanya mikutano ikatoa mifano hii, jamii itaanza kuona he, hivi kumbe inabidi tuwe na vyoo aisee, kumbe umasikini wetu ni kutokana na tatizo hili. Hii ni dalili kwamba kwenye jamii huko, kama sio jamii yetu, pengine jamii jirani, mambo yako hivi. Kwa hiyo mkitoka na huu ujumbe, ndio mnaenda kuhamasisha sasa wananchi kwa lugha nyepesi, wanaanza kuelewa maana ya uwepo wa choo, na jamii inaamua, sisi bwana, sio mimi kwangu niwe na choo, wewe una. Watajenga wote vyoo, mtakuwa mmepunguza tatizo moja.